Nafikiri profesa amejua, alisema wanasiasa wako huku, kumbe na kwingine huku hapa. Umeona eh? Dodoma. Sawa, sisi ndo wastawishaji na wawekezaji wenyewe. Wajumbe, nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kwa kikao kizuri na ufunguzi mzuri wa baraza letu, na nimefurahi pia tumefungua kwa kuongeza ufahamu wa kujua wajibu na mambo mengine kama tulivyopata uwasilishaji. Nashukuru sana wawasilishaji, naamini kwa mwanzo huu wajumbe wataenda vizuri kwa sababu wamejua wajibu wao ni nini. Mwenyekiti wa wafanyabiashara umeongea mwishoni, lakini mengine huenda ungeongea kabla ingeingia kwenye maazimio na mengine sasa umekuja kuongea wakati watu wameshaazimia. Lakini nikuhakikishie kama nilivyosema, tunahitajiana. Kwa hiyo hata nyie msipotukumbusha, sisi lazima tuwafuatilie kwa sababu tunahitaji sekta binafsi ili uchumi wa nchi ukue. Na juhudi za serikali zimesemwa nyingi. Hiyo blueprint ambayo imesemwa, mfumo wa TNBC umeanzishwa na serikali, haukuwepo wala hakukuwa na namna ya wafanyabiashara kukutana na serikali kwa urahisi. Ilikuwa leo anatoka Joni anaenda kutafuta mkuu wa mkoa, kesho anakuja sijui nani Juma. Kwa hiyo ilikuwa ni hakuna nguvu ya pamoja. Ndipo serikali ilipoona hii sekta binafsi lazima tuiwekee nguvu ya pamoja ili wakisema jambo linasikika. Na mimi ni shahidi na niwaambie leo kuwa mimi nilikuwa ni mfanya biashara. Na nilipokuwa mfanya biashara nilikuwa kiongozi wa TCCIA wa mkoa kama alivyo mwenyekiti. Kwa hiyo ninaifahamu TCCIA nje na ndani. Sasa ile imeleta matunda mengi sana hii forum ya kupitia TCCIA. Mnakumbuka kwa kodi ya nchi yetu ya VAT ilikuwa 20%. Ilipungua 14 kwa sababu ya TCCIA kukaa vikao na serikali. Lakini yako mambo mengi, malombesa manini, yani kuna vikao vya namna hii vinaleta matunda. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kuwa serikali inajua inao wajibu kwa wafanyabiashara, ndio maana ikaunda chombo hiki cha kuweza kukutana na wafanyabiashara, kujua changamoto zao, na hata yaliyozaliwa ma blueprint yalitokana na malalamiko mengi. Ukiona zile variables za kwenye blueprint ni nyingi, na ukienda kutiki unaona kabisa labda nusu umefika, na sisi tutaiomba ile ili tuende kujitiki wenyewe kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo usiwe na hofu, serikali inatambua umuhimu wa wafanyabiashara, iko tayari kuendelea kupokea kero zenu na iko tayari kuendelea kushirikiana na wafanyabiashara kuzitatua. Na sisi mkoa wa Dodoma kwa kweli tumedhamiria kama ambavyo wametuletea lengo kuu hapo, kufanya kuwa mkoa bora sio wa kufanya biashara na uwezeshaji. Hilo tutalifanya kwa pamoja ili Dodoma iwe ya mfano. Lakini niwashukuru kwa kikao cha leo. Niendelee kuwakumbusha kuwa tunategemewa na walio nje yetu. Tumeanza vikao na makundi mbalimbali. Yaani mwenyekiti amenipa kazi ya kujibu sio la sawa. Kwa kuongea mwishoni. Sasa nataka nimtolee clarification kwa sababu huyu ni kiongozi wa watu na ni watu wengi. Akiondoka na aliyokuja nayo mengine kama si sahihi, huenda akaenda na habari ambayo sio sahihi. Lakini mwenyekiti unafahamu, nimeanza kukutana na makundi mengi. Makundi ya wazee, makundi ya wanawake, makundi ya machinga, makundi, na safari hiyo inaendelea, na hili leo ni sehemu ya kukutana na makundi. Nakumbuka nilikuwa namwambia yule mtu wa biashara pale, bado kundi la wafanyabiashara sijakutana nalo, ndio mwendelezo. Lakini ile ngazi ya wilaya, wako waheshimiwa wakuu wa wilaya, mmesikia uhitaji wa sekta binafsi ya mwenyekiti, muende mkakutane na wafanya biashara. Kwa muundo huu wa mabaraza, wilaya zikikaa zikiandika maazimio yake na malengo, kati yake yanakuwekwa wanayotaka utatuzi wa ngazi ya mkoa, kati yake yanakuwekwa wanayotaka utatuzi wa ngazi ya taifa. Ndio maana vikao hivi vikienda kwa kufuatana vinakuwa ni vizuri. Kwa hiyo vile ambavyo wilaya hawataweza kuvitatua, tunavija kuvichukua mkoa. Tukiona sisi hatuna uwezo wa kuvitatua, tunavipeleka ngazi ya taifa. Kwa hiyo ndio muundo ulivyo, na hata ile uliokuwa unasema labda watu waende wakaeleze physical, lakini tukiandika vizuri maazimio yetu hapa yanaweza yakafika na yakafanyiwa kazi ngazi ya taifa, na tumeona mengi yamefanyiwa kazi kwa mtindo huo huo wa Kusoma miktasari na kusema mbona hili limejitokeza mikoa mingi, hili la kodi fulani imekuwa ni kero, huku linasemwa huku linasemwa. Hili ni jambo la muhimu tulifanyie kazi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, leo kumekuwa ni mwanzo mzuri ambao naamini kama tutaendelea hivi tutatupeleka mkoa wa Dodoma kuweza kufanya vizuri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati tendaji ilitoka na lengo hili kwamba lengo kuu la baraza hili ni kuhakikisha ya kwamba mkoa wa Dodoma, baraza la biashara linaufanya mkoa wa Dodoma kuwa kitivo cha biashara na uwekezaji nchini. Hilo ndio lengo kuu la baraza. Manake ni muhimu tukajua ni nini hasa tupo kwa ajili ya hili baraza. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo kuu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo lengo kuu, tuliona ya kwamba ni lazima baraza hili tuwe na mpango mkakati wa miaka mitatu, kwamba tunakwenda kufanya nini kwa muda wa miaka mitatu, ili mwisho wa baraza likishafika mwisho wake tujipime kwamba kweli yale ambayo tulikuwa tunapaswa kuyafanya tumeyafanya. Maanake tukienda kwa mpango huu, kamati tendaji inaandaa tu agenda, tunakuja tunasema agenda and then tunakuja tunasema maazimio, tutakuwa tunatawanyika tawanyika tu bila kuwa na focus ya kwamba tunafanya nini na tunakwenda kuachieve nini mwisho wa baraza letu la mkoa kwa muda wa miaka mitatu. Kwa hiyo tukasema kutokana na watendaji ambao tunao na wataalamu, tutengeneze strategic plan au mpango mkakati wa baraza letu wa muda wa miaka mitatu ambao utatuongoza kama dira ya kuendelea kutenda kazi katika baraza letu. Na hiyo tunao watu maafisa mipango ambaye ni kamati tendaji yupo, Aziza mwenyewe pamoja na wataalamu wengine ambao tutakao wapata, tuweze kuwa na mpango mkakati wa baraza la biashara la mkoa wa Dodoma. Lakini pia tuliona ya kwamba tumekuwa tukipokea malalamiko mengi kwa randomly, tukaona ni vizuri pia tukafanya uchambuzi. Maana nimeona pale kamati tendaji na kazi ya kufanya uchambuzi kadiri ya mwezeshaji wetu alivyosema. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukafanya situation analysis ya biashara kwa mkoa wetu wa Dodoma. Vikwazo ni nini mpaka mkoa wa Dodoma kwenye biashara tunaonekana kama tumezorota? Sio hivi vikwazo vya kufikirika. Yawezekana mjumbe hapa akaja akatueleza vikwazo vya biashara yake yeye, lakini je, kwa wingi wa ukubwa wa mkoa wetu, hivi biashara zinakwamishwa na nini hasa? Angalau tupate taarifa kitaalamu, na kwa sababu tuna wataalamu, tunao wakina dokta hapa, tunao wakina Profesa Msanjila pale, wanaweza wakatusaidia tukafanya situation analysis ya masuala ya kibiashara katika mkoa wetu na tukatoka na solutions ambazo ni nzuri zaidi. Lakini lengo lingine au matarajio mengine katika baraza hili ni kutangaza shughuli za biashara na fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Dodoma kutumia vyombo vyetu vya habari vilivyopo. Tumesikia hapa, tumekuwa tukiona watu wanahangaika masoko. Sasa inawezekana watu huko vijijini wako wana bidhaa nyingi, wana mayai, wana vitu vyote, na mahoteli yetu hapa yanatafuta mayai, lakini hawawezi kujua kwamba soko liko wapi. Tulikuwa tumefikiri kwamba tuweke matamanio ya kupata chombo cha kutangaza shughuli zetu za biashara kwa mkoa wa Dodoma, lakini tukaona huko ni mbali sana, inawezekana tusiwe na resources. Tukaona ni vyema basi tutumie hizi local radios na vitu vingine vyote kutangaza kila siku fursa zilizopo pamoja na biashara ambazo zipo kwa mkoa wetu wa Dodoma, ili hata wengine waweze kusikia na waweze kutuunga mkono. Lakini lengo lingine ilikuwa ni kuongeza idadi ya uwekezaji unaofanyika katika mkoa wa Dodoma. Hapo haijaweza kuwa smart sana kwa sababu hatujui situation analysis, haijulikani kwamba tunao wawekezaji huko kwa kiasi gani, tuongeze mpaka wapi. Haya tunaweza tukayaboresha baada ya kupata ile situation analysis ambayo tutaweza tukaifanya.
Viongozi mahiri kama mkoa wa Dodoma tusipowatumia kwa wakati huu, Walai ni bidhaa adimu, tutajuta. Mimi naomba tuwatumie kama viongozi wetu kwa muda huu mchache tuweze kunufaika kama sekta binafsi. Mheshimiwa muwasilishaji, mimi nakushukuru, lakini mimi nilikuwa naombi kwa kuwa leo ni uzinduzi, tutakukaribisha tena. Mfumo wa Baraza la Biashara Taifa, mimi nilikuwa naombi mikoa itawasilisha kwa umoja wetu, tunaomba ubadilike kwa sababu moja, akiwepo Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan akiongozana na mawaziri wake viwanda, kilimo na ufugaji, ndio sekta ambazo tunadili nazo. Sasa ni vizuri mkapata wenye viti wa TCA mikoa baadhi wakawepo kwenye mkutano ule, angalau rais akasikia angalau ya kwenye mikoa na wilaya. Maana anapoitwa rais anawakilisha mikoa yake na wilaya. Zipo changamoto na zipo fursa kwenye mawilaya za uwekezaji ambazo wawekezaji wakija wanaweza kapelekwa mikoa fulani na wilaya fulani. Sasa kwa kutokuhudhuria sisi inanyima fursa nchi yetu kupata maelezo vizuri au nafasi hizo. Hilo nakuomba. Swala lingine mheshimiwa, mimi nashukuru sana na mengi yamezungumzwa, lakini tumejipanga. Chemba ndio inayozalisha baraza hili. Ndugu wajumbe, kwa mujibu wa sheria na taratibu, sisi Chemba kama Chemba ndio tunaoungana na taasisi zingine na vyombo vingine, tunapendekeza majina, tunampelekea nani Mheshimiwa Katibu Tawala, anachakata kwa kusaidiana na mchumi Aziza, kisha anampelekea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeye ndo chujio la mwisho, anachuja nani aingie na nani asiingie. Lakini bahati nzuri sana majina tuliyopendekeza yote yamekubalika. Ndugu wajumbe, ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo chemba yenu imefanya kazi ipasavyo kwa ushirikiano mkubwa sana. Mimi hilo nashukuru kipekee. Lakini ninachoomba nyinyi wajumbe mliohudhuria upande wa serikali, ili tushindane na ili tulete chachu ya maendeleo kwa mkoa wa Dodoma, ni lazima kwenye sekta binafsi tuwe na watu ambao ni mahiri wanaojielewa, ili tuweze kujenga hoja, ili tuweze kupanga mambo ambayo yataleta maendeleo. Lakini hili kwenye mkoa, mimi natoa rai Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mabosi wangu waheshimiwa wakuu wa wilaya kwenye wilaya zao. Wilaya kidogo huwa kuna changamoto ya wajumbe kuwapata wa kwenye baraza kwa sababu moja, kuna baadhi ya wilaya kijiografia ni kubwa mno, ina mraba makilomita mengi mno. Kwa mfano wilaya Bahi, ukitaka uende tarafa ya Mdemu mpaka uje Dodoma, tuende tarafa ya Mdemu, tuende Zanka kule, hata wilaya Mpwapwa, Chemba na Chamwino. Mimi nilikuwa naomba kwamba ingekuwa ni vizuri wale wajumbe wakatokana na tarafa zao au na kata zao, wakachukua wafugaji wakubwa, wakulima, wafanyabiashara, ili zile hoja zinazoletwa kwenye baraza sio angalau na mseto ambao umekamilisha tarafa na kata zake. Lakini bahati mbaya kutokana na jiografia, mara nyingi mabaraza ya ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa huwa yanachukuliwa makao makuu ya wilaya tu, kama ni Chemba pale pale mjini, kama ni Bahi pale pale mjini, kama ni Mpwapwa. Sasa wawakilishi wale wengine wanakosa fursa za wakilishi sawa. Kwa hiyo rai yangu ni kwa naomba kwenye mawilaya tu, lakini saa
Lakini vile vile nilikuwa na pendekezo kwa upekee kwa upande wa Dodoma kwamba vile vile meneja wa TFS ikiwezekana aje, kwa sababu ni mdau mkubwa katika mradi wa kukijanisha Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri naye angekuwa mmoja wa waalikwa wa kudumu. Lakini vile vile RMO, kwa sababu Dodoma kuna ujenzi mkubwa unafanyika, kwa hiyo uchimbaji wa madini ujenzi ni mkubwa na kuna changamoto zake. Tulikuwa tunapendekeza RMO naye awe ni mmoja wa wageni waalikwa wa kudumu. Lakini vile vile Dodoma sasa hivi tuna fursa hapa kwamba mamlaka ya uendeshaji biashara Tanzania TanTrade wako hapa, nao vile vile wangekuwa waalikwa wa kudumu, kwa sababu ni wadau wakubwa sana katika kufanya promotion ya bidhaa zetu, lakini kwenye kutafutia masoko. Jambo lingine ni upande wa ajenda ya pili ambao ni kwenye swala la blueprint. Umeongelea swala la kituo cha huduma za pamoja, One Stop Center. Kwenye baraza letu la mkoa lililopita la wilaya tulifanikisha kuanzisha One Stop Center, Ipo tayari ambayo iko pale jengo la ofisi ya biashara wa wilaya. Lilishatengenezwa kila kitu na vyumba vishapangwa. Lakini tu mtafaruku ulitokea pale, nafikiri hakufuatilia, lakini kwa natamani sana moja ya maamuzi ya baraza letu basi kile kituo kianze kufanya kazi, kwa maana taasisi kwa mfano TIC walikuwa pale tayari na afisa biashara alikuwa yuko pale. Kwa hiyo kuna taasisi kama nafikiri TRA na wengine wangehamia tu pale. Kwa hiyo swala la stop center kwa upande mmoja, baadhi ya halmashauri zipo na Dodoma tuko tumepata pale. Kwa hiyo nilikuwa kufuatilia labda ipo. Na kwa mwasilishaji wa tatu alikuwa anaongelea swala la mifuko ya uwezeshaji. Katika changamoto kubwa sana ambao kwa watu wa Dodoma tulikuwa nao ni jinsi gani ya kupata mitaji mikubwa ya uwekezaji, kujenga mahoteli ya nyota 5, kujenga nafikiri vitu kama recreation facilities, maeneo kama mazuu, bustani za wanyama na maua ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunataka uwezeshaji mkubwa sana ambao unataka ufanyike. Kwa hiyo mifuko hii nafikiri inaweza kutusaidia sana. Na mwisho ni miradi ya halmashauri zetu ambazo tunazo huko. Barabara zetu ni mbovu sana. Tukiangalia Dodoma baadaye miaka 5 10 ijayo itakuwa ni makao makuu ya kimataifa. Kuna wageni wa kimataifa watakuwa wanakuja hapa. Hakuna makao makuu duniani yenye barabara mbovu kama Dodoma. Hiyo mimi nakuhakikishia. Makao makuu zote ukitembea Dodoma ndio inaongoza. Dodoma ukitoka hapa nje baada ya roundabout hapo ya Wimpi ni giza. Hakuna makao makuu duniani ambayo ina giza kama Dodoma. Kwa hiyo lazima baraza hii tufanyie kazi. Wakurugenzi mpo humu ndani, mkurugenzi wa jiji yuko hapa. Dodoma ina giza na barabara mbovu mbaya ambazo hazivutii. Ukienda kwenye makao makuu duniani ziko nzuri. Lakini vile vile tulikuwa tunatamani sana halmashauri zetu zitenge maeneo ya kuanzisha ma squares, kwamba unakuwa na eneo moja ambalo kuna watu wanaenda kupumzika kwa uwazi mkubwa sana. Kwa kuna maeneo ya kuvutia kama sculptures, lakini vile vile maeneo ya uwekezaji kama na shopping malls. Pale shoppers pameshakuwa wadogo sana. Lakini maafisa mipango miji wetu wanapanga vineo vidogo vidogo, yani mazao madogo madogo. Sasa hivi tumeshakuwa wakubwa, watumie akili kubwa. Nashukuru sana mwenyekiti.